Hebrews 13 verse 7. Who spoke the word of God to you? Somebody say worshipers. Wanafunuliwa siri ya kile kimepangwa.
Unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu Baba, unastahili we Baba, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Baba, mwenye huruma, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu Baba, mwenye huruma.
Mambo ilipochacha kwa Daudi. Na hapo ndio Wakristo wengi tunachengwa na karate. I want to talk to some people here. Where do you go wakati vita vimechacha? Umeshinda vita kwa jangwa. Worshippers are never defeated in the battle.
Inua mikono sema Yesu, unastahili Yesu Baba, mwenye huruma Baba, Yesu Yesu, unastahili Yesu Baba,
Hebrews 13:7 nimekuambia inasema, kumbuka waliokuombea, waliokunenea neno la Bwana na walio kutamkia maneno ya imani.
kuomba uniongoze Yesu,
Na hapo chini anasema hao
Baba mwenye huruma Yesu
imitate their
inua mikono sema unastahili Yesu Baba mwenye huruma, mwambie Bwana Yesu yastahili Yesu Baba.
Hata uwe nani ama nani, you will need a man of God one day. Uwe mweupe, uwe mweusi, uwe figure 8 ama figure 20, whatever it is, uwe 1 GB, kuna siku utahitaji pastor. Hallelujah. Petro akaambiwa na Yesu, ukishashinda hii, shetani ameshapata nafasi. Most of you here, kuna access shetani alipata kwa maisha yako, ndio maana unateseka hivi. Nimekuja kukutia moyo kuambia kwamba utatoka kwa hicho kifungo kwa jina la Yesu. If you will say a bigger amen. Hallelujah. Ya mwisho ni hiyo hiyo tu, when Satan gets permission. Job chapter 1 verse 6, 10, 11 and 12. Job 1:6, alafu vuke uende 10. When the day came for the heavenly beings to appear before the Lord, Satan was among them. Give me King James of this. King James of verse 6. Sorry. Satan, oh no, no, no. Verse 6. 1:6 King James. When the day came for the heavenly beings. Hii ni gani? Hii si King James. Okay. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord. Satan came also among them. Hebu salimia mtu muulize, wewe ni mtoto wa Mungu ama wewe ni shetani? Kwa sababu tunaweza kuwa tumekaa na wewe na wewe ni shetani. Si maandiko inasema wakati watoto wa Mungu walikuja kujipresent. Msalimie tena. Salimia pande hii na pande, muulize wewe ni wa Mungu ama ni wa pande ile ingine. Msalimie, tumuulize. Tafuta watu wataombe wewe ni wa Mungu ama ni wa pande ile ingine. Hata nyuma yako salimia. When they came to present themselves before the Lord. Nani alikuwa hapo katikati? Sema shetani. Kaingia pale. Kaingia akasema, ya, hata mimi niko area. Mungu akamuuliza, umetoka wauma Satani? Umetoka wapi shetani? Verse 10. You have always protected him and his family and everything he owns. You bless everything he does, and you have given him enough cattle to fill the whole country. Hebu angalia jirani yako, mwambie you are protected my friend. Mwambie umelindwa, ukaange ukijua, ukitembea umelindwa, ukisimama umelindwa, ng'ombe yako, kuku yako imefanya nini? Imelindwa. Can you imagine? Shetani akamwambia Mungu, shida ni wewe. Shida ni wewe unalinda huyu Ayubu. My God.
Si Mungu, mtu apokee hiyo protection ya Mungu leo. Inua mikono, sema napokea supernatural protection of God in Jesus name. Inua kabisa, sema kwa jina la Yesu. Leo napokea supernatural protection, supernatural protection, supernatural protection ya kazi yangu, ya nyumba yangu, ya biashara, ya pesa, supernatural protection. Mupatie Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Wewe ndio umemlinda. Hakuna kitu kizuri kama kujua kwamba umelindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu kutembea na mimi kwa street. I am very troublesome. Eh? Wewe songa bwana. Eh? Natembeanga na fujo tu. Eh? Because najua hapa kuna majeshi na hapa kuna nini. Ambia jirani yako umelindwa my friend. Mwambie wachana na hii tabia uko nayo. Umelindwa, umelindwa. Wewe musuvie, mwambie kwa lugha yako, wewe musuvie ni Ngai. Mwambie umelindwa. Ongea na lugha yako. Saa ingine mapepo ingine haijuangi hata Kizungu. Umelindwa. Sio vile unafikiria my friend. Hapana. Verse 11. But now suppose you take away everything he has, he will curse you to your face. Huyo ni shetani anaambia Mungu. 12. Oh Jesus. All right, the Lord said to Satan, everything he has is in your power, but you must not hurt Job himself. So Satan did what? Amepewa nafasi ama hajapewa? Amepewa nafasi ama hajapewa? Sema kwa jina la Yesu. We shetani, permission uliopewa ya kunihangaisha, ya kutesa maisha yangu, leo nimeicancel kwa jina la Yesu. Any permission the devil has been using to torment my life, to torment my ministry, to torment my career, to torment my finances, today I take it away. Tuaseme amen. Sema na mnyang'anya shetani leo. Unajua that time, listen, that time the name of Jesus haikuwa imeletwa. Na ndio maana Yesu alipokuja alisema Luka 10:19. Luka 10:1 na Luka 10:19. Akasema I give you power and authority. Nakupa nguvu na nini? After this the Lord chose another 72 men. Send them out two by two, go ahead of him to every town where he himself wanted to go. That's why nimetuma Pastor Okai kule Munyaka, because I want to go to where? To Munyaka. Verse 2. Verse 9. Umeruka mbio mister na wewe. Okay, tusome hiyo tu ameweka. Listen, I give you authority so that you can walk on snakes and scorpions, overcome all the power of the enemy, and nothing. Kila mtu aliyesoma kwenda shule asome. And nothing will do what? Will hurt you. Tell your neighbor, nothing will hurt you. Hadi tusikie mwana wa Mungu alitoka hapa akiendekea Nakuru, alipofika Timboroa, ile gari alikuwa anaendesha kwa sababu alikuwa ametoa mapepo sana Eldoret, ikaingia kwa shimo, akatoka bila kichwa. Mimi shindwa wewe ng'ombe yenu wewe, shindwa wewe. Mimi ni katwe kichwa. Juzi nimetoka Nakuru 2 hours. Actually ilikuwa 1 hour 45 minutes. Usiniulize vile nilienda. Gari inainukanga kama he vu. Askari akinifanya hivi, unamfanyia hivi mataa pipi. Anafanya hivi. Hello somebody here. Hello somebody here. Ati mwana wa Mungu aliingia kwa feri na ikazama. Mimi nizame kwa feri? Hai, ambia jirani yako zama wewe. Mwambie zama na mashetani yako hiyo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Am I talking to somebody here? Nothing will hurt you. Kuna ile anasema even if you take something poisonous. Hayaba. Hey, hati unajua pastor, Nilikula chakula wakanikamata. Uliingilia wapi? Tulimpea chakula. Mimi chakula? Wewe mchawi si ukuje upike tukule na wewe. Nitakula. Hai. Yaani Masi unakamatwa na chakula. Chapati. Ogohoro ya. Yaani unakamatwa na chapati. Chapati. Mluhya unakamatwa na kuku na umekula kuku miaka yako yote. Wewe na ngoma wewe. Even if they drink, listen, if they pick up snakes or drink any poison, they will not be what? Slap your neighbor before I slap them. Tell them, neighbor, nothing will harm you. They will place their hands on the sick people and those will get well. Weka mikono yako, sema mikono yangu hii inabeba power. It carries power. I carry the anointing. Nothing will hurt me. Ai. Tashindia kitu kimoja. Mliingilia wapi? Tulimpatia mahindi. Mahindi? Mahindi, brother. Ukamatwe na uji. Kunywa uji. Ndio maana Yesu alisema receive every food with thanks. Mchawi, lete chakula tukule. Baba, kwa jina la Yesu, natakasa chapati hii ya huyu mchawi. Ninapoenda kuikula maya bashata. Ukiomba hivyo dakika mbili useme, "Wewe kijana, wewe wachana na hiyo maombi. Kwani umeweka nini kwa hii chapati?" Unamgeuka. Si mtu aseme naenda mbali. Inua mkono, sema sitakamatwa mimi. Sitakamatwa mimi. Na usiniletee hiyo ukamba yako hiyo ati oh. Hai. Hello. Sema nitapenya tu. Katikati ya wachawi nitapenya. Katikati ya waganga nitapenya. Mtu aseme amen. Hai. Maandiko inasema Ibrahimu alijenga madhabahu katikati ya maadui zake. Katikati hapo. Mkanaani alikuwa hapa na mule mwingine alikuwa pale. Maandiko inasema akajenga madhabahu, wakaona. Nimetoka kule Ukambani. Kama nilishinda mapepo ya Ukambani, hii hapa ni mboga tu. Hii ni chakula tu, my friend. Katikateni mapepo kidogo uone vile nitayachemsha. Nasikia siku hizi vijana wakisema tutayakunywa. Ambia jirani yako ni kusonga sasa. Hallelujah. Haiwezekani kwenyu hakuna mtu ameinuka. Na unisikize vizuri. I'm against this notion that there is only one uncle in your family. Ndiye anajuanga nani ataenda Nairobi na nani atakaa ushago. Hiyo roho ishindwe hiyo kwa jina la Yesu. Inua mkono, sema nyumba ya mama yangu lazima ibarikiwe. Come on somebody. Inua vizuri, sema nyumba ya mama yangu lazima ibarikiwe. Come on. Uncle, tulikuwa tunataka kuja kukutembelea Nairobi. Oh, nitakuja kwangu Nairobi. Uncle, kaa kwako, mimi nakaa kwangu. Auntie, kaa kwako, mimi nakaa kwangu. Am I talking here? Hai. Unajua tulikuwa na uncle wa aina hiyo. Mimi mandazi ya kwanza kukula in my life niliiba. Niliiba mandazi kwa karai ya mafuta na sikujua mafuta huchoma. Bahati mzuri ilikuwa imepoa poa. Nilikuwa nafikiri mafuta moto ni maji moto. He, ni maji tu imewekwa. Nikaona kamandazi, nikaangalia pande hii, nikaangalia pande hii, nikaona hakuna mtu ananiona, nikaingiza. Kuinua nikafanya fanya hivi, sikujua ni mafuta. Nikaweka kwa mfuko. Hey, kutoka my cousin akaniambia ni woya ya andazi we. Wewe umeiba mandazi wewe. Kwa sababu mfuko umejaa nini? Imagine. Ati ni kwa sababu ni uncle. Kwa sababu ni uncle. Lazima niende pale nibembelezane. Akitoka Mombasa tunapewa chapati. Tu ndio siku hiyo tunaonja chapati. Akitoka ndio tunapewa mbofulo. Ingine ilikuwa inaitwa sijui kumbavu ama sijui. Am I talking to somebody here? Inua mikono yako, sema hata mimi naenda kubarikiwa. Hii maisha utakaa mpaka lini, Janet? Lazima ubadilike leo.
Lazima umuite Mungu kama Yabes. First Chronicles 4:10, akamwambia Bwana, leo Bwana naomba unibariki na mkono wako uwe juu yangu na unibariki, mtu yoyote asiniguze na mipaka yangu uipanue. Kuna mtu leo mipaka inapanuka. Sema mipaka yangu inaenda kupanuka, nyumba yangu inaenda kukumbukwa. Mpatie Yesu makofi jameni. First Chronicles 4:10. But Jabez prayed to God of Israel, bless me, O God, and give me much land. Be with me and keep me from anything evil that might cause pain. And the Lord gave him what he prayed for. May the Lord give you today what you're going to pray for. May the Lord give you today what you're going to pray for. Kila unaomba leo pewa. Sukuma jirani yako mwambie pewa kile unaomba leo. Hai. Jabez kama hujui, alikuwa ametoka lineage ya Juda. Juda ni yule alilala na Tamar. Are you hearing what I'm saying? Anga yake ilikuwa imechafuka. Let me tell somebody here ya kwamba unaweza zaliwa kwa familia anga imechafuka. Maybe mama shosho guka walikuwa walevi, walikuwa waganga, lakini unaweza ukabadilisha leo. Anybody can be heard by God. Yabezi akaomba Mungu akamwambia nibadilishie hii hali imekuwa for so long. Lord, I pray, change my story. Lord, I pray, change my life. I came to tell somebody today, you can call the heavens and the heavens will answer to your prayer. Your amen is not very good. Sema leo nitaomba, na nikimaliza kuomba nitaomba tena. Yabezi akageuka akamwambia, babu yangu alilala na daughter in law. I don't care what prayer you're going to make today. I don't care what happened before you appeared. All I care is one thing. Unaweza ukabadilisha, unaweza ukageuza anga, unaweza ukasema hapana, nyumba ya mama yangu imetukanwa ya kutosha, nyumba ya mahali nimezaliwa majirani wametutukana, leo ninabadilisha. Inua mikono, sema ninabadilisha. Am I talking to somebody here? Hapana. Hapana, ninalea. Nimekataa. Nimekataa. Proverbs 3:16. In your right hand there is length of days. In your left hand there are riches and honor. Hii umaskini ulitoa wapi, my friend? Hii umaskini na kusumbua lazima ubegi watu ulitoa wapi? Sina kuuliza ulitoa wapi? Aliyekunyang'anya leo namunyang'anya na kupatia wewe kile chako. Your amen is not good. Shout hallelujah. Proverbs 3:16. King James, Maya Bashata. Give me some water there. Wisdom. Length of days in his right hand. In her left hand, there are riches and honor. Salimia mtu mwambie habari mheshimiwa. Waheshimiwa waitangu waheshimiwa kwa sababu ya kura. Wanaitangu waheshimiwa kwa sababu ya pesa. Sema pesa. Sema mang'ondo. Sema rabini. Akaomba na mambo ikabadilika. You can pray today and change your story. Tell your neighbor you can change your story. Mwambie tena unaweza ukabadilisha story yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujachoka kukaa hivyo, mimi nimechoka na wewe. By the way, nimechoka na wewe. Hata sitaki ukuje hapa next time. Kama ubadiliki, wewe enda kanisa yako. Mahali Mungu alikosania na Kaini ni mahali pamoja panaitwa dhabihu. Sema dhabihu. Jabez akaomba, akabadilisha anga ya kwao. Tofauti ya Daudi na Sauli ni moja. Saul never used to worship. David was a worshiper. Am I talking here? Let me surprise you one thing. 1 Kings 3 verse 2 and 3. Kulikuwa na madhabahu nyingi. 1 Kings 3 verse 2 and 3.
And 4. A temple had not yet been built for the Lord, and so the people were still offering sacrifices at many different places, altars rather. Verse 3. Solomon loved the Lord and followed the instruction of his father David, but he also slaughtered animals and offered them as sacrifices on various altars. Verse 4. One occasion, he went to Gibeon to offer sacrifice because that was where the most famous altar was. He had offered hundreds of burnt offering there in the past. Nisikize, there was one famous altar. That's what the Bible says. At Hebron. Is it Hebron? Eh? Gibeon. Hapo ndio alikuwa anapenda. Lazima utafute madhabahu yako ambayo ujibu ukitoa dhabihu zako. Wakati wa dhabihu watu wasemange amen. Wacha nijiambie amen. Amen. Na nikanyage na nikanyage tena. Am I talking to somebody here? Ulirogwa na ng'ombe wewe. Ulirogwa na ng'ombe. Alienda kwa mganga akatoa ng'ombe akuroge. Wewe unakujia Mungu na kuku. Where is the balance? Where is the balance? Bwana asikii maombi yako. Baba, naomba usisikie. Wale watu wana mchezo. Hey, that was the famous altar. Alikuwa anajua nikienda hapo, nikienda kwa hiyo madhabahu nipige magoti, nipige magoti tu hivi, Mungu atanisikia. You must locate your altar. You must locate your priest. Na sijakubembeleza niwe kuhani wako, hapana. Makuhani ni wengi na kuna mwingine pale amevaa katambaa nyekundu, nimemkuta pale kwa kona. You can't walk alone as if you are a witch. Even witches meet at night. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, alijua the famous altar. Ile angeenda tu, ile angekanyaga tu hivi Mungu ashuke. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu. Ukikanyaga kwa hii madhabahu, Mungu ashuke kwa maisha yako, akubariki visivyo kawaida. Shout hallelujah. Am I talking to somebody here? We are now going to give our sacrifices. Sacrifice ni nini? Something that you raise at the altar to speak on your behalf. And I'll be coming back later to you to tell you one thing: break that bondage. Hallelujah. Kile Mungu alikusania na Kaini ni kwamba Kaini alikusanya tu vitu tu, tu vitu tu akapatia Mungu. Abel akatoa dhabihu ya kuteketeza. 2 Samuel 24:24, the Bible says, and David said, "I will not give God what doesn't cost me." Dhabihu yako lazima ikugharimu. Ambia jirani yako, gharamika. Lazima ukuwe serious. Una watoto, watolee dhabihu. Una biashara, itolee dhabihu. I'm very new in Neno, let me tell you that for free. Neno sina miaka, niliingia nikatoka, nikaingia nikatoka. Wakati nilirudi nikaenda kwa kuhani nikamwambia, mtu wa Mungu, I know I've messed up so much. Kwa hii dini yetu ya Neno hakuna mtu alifanya makosa kubwa kama mimi. Kutoka nikafungua ingine hapo cooperative. Unacheza na komanda, unacheza na komanda. Nitacommand dereva wako aingize gari yako kwa lori. Hey, huyo mzee bwana. Bodyguard wako atafanya nini? Atakushoot. Wewe niulize vile kulienda, nitakuambia siku moja. Nilirudi na kimira. Nikitoa makamasi, kaenda nikaombewa. Na nikarudi na dhabihu. Heshimu kuhani wako. Ambia jirani yako, heshimu kuhani wako. Daudi akasema, sitamtolea Mungu kile kisicho nigharimu. Hapa tunatoa sadaka aina tatu. Ya kwanza ni sadaka ya madhabahu. Sadaka ya madhabahu inakusaidia kupenya kwa anga. Hii unaitumanga hiyo wiki, unasema hii wiki natuma anga ya baraka. You sacrifice before you start the week. Bwana Yesu asifiwe sana. Imagine mtu mzima kama unatolea Mungu 100 ama 200. I think you have a financial demon.
You need to change. Wiki nzima, the way you sacrifice will determine how you are going to access financial breakthroughs of that week. How you are going to access health in that week. Ndio maana uko mgonjwa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo wiki au kutabiri au kutoa dhabihu ya kujifunika hiyo wiki. That's what we call a sacrifice. Na kama inakusumbua, don't give, relax. Wale tunajua tutafanya nini? Tutaitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusaidia, nimekufundisha mambo ya maombi. Siwezi kuwa na kanisa nikose kukufundisha mambo ya maombi. Lazima. Lazima nikufundishe. Kuna njia mingi sana za kuaccess Mungu. Ya kwanza, kusikia kuhani wako. Ya pili, kusoma neno. Ya tatu, kuinua madhabahu. Kile kinapigana na familia yenyu kiko kwa madhabahu. Fight it. Tell your neighbor, fight. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue hizo mbinu. Kwa hivyo nataka usimame kila mmoja. Wale mko pale nyumbani, prepare your sacrifice. Usimame kila mmoja na ile dhabihu yako umekuja nayo leo. Usimame nayo tu ukiweza. Uilete hapa, usimame hapa. Maandiko yanasema Suleimani akaenda Gibeon to the most famous altar. Akaenda hapo, akaiweka. Nimesikia sauti ikiniambia niongeze. Akaweka hapo kwa hiyo madhabahu. Pale nyumbani kuna mbinu za kutoa hapo. 0721 763333. Go to your M-Pesa quickly. Connect with this grace right now. Na useme, Mungu, ukibariki watu wiki hii unikumbuke in Jesus name. Hapa tusimame kila mmoja. Nataka usimame na dhabihu yako kwa haraka. Nataka tuende kwa mambo mengine. Leo nina kazi nyingi za kufanya na Mungu akubariki. Tumia hiyo namba na Mungu akubariki sana. Simama ukuje hapa mbio, usimame hapa mbele. I want to speak a blessing to you wale ambao wanatoa dhabihu ya ibada hii. Thank you. Unapokuja haraka haraka. Sasa unaona unangojea mwingine asimame because you are not confident. Unangoja mwingine asimame ndio ukuje. Usikuje. Alafu tutaenda kuimba wimbo huo wa kuoshwa, wamwendea Yesu kwa kusafishwa. Harakisha dhabihu, wale wana dhabihu. Kama ni sadaka yako ya baadaye ngojea. Wale wako serious na dhabihu njoo. Sadaka utatoa baadaye ya shukrani huko utatolea huko, lakini una dhabihu yako njoo hapa, simama. Kuoshwa kwa damu. Harakisha, inua hiyo dhabihu mbele za Bwana. Sema kwa jina la Yesu, dhabihu hii ninaitoa as a way of connection to the altar of blessing, kwa madhabahu ya baraka. Bwana Yesu, wiki hii natabiri ushindi, natabiri upenyo kwa biashara, kwa kazi ya mikono. Afya yangu ibarikiwe, watoto wangu wabarikiwe, nyumba yangu ibarikiwe, in the name of Jesus. God bless you as you give in Jesus' name. Ziwe safi nguo nyeupe mno, zimeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe mno, zimeoshwa kwa damu. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Na ziwe safi nguo nyeupe, zimeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwandama daima. Kila mmoja simama. Na kuoshwa kwa damu ya kondoo.
Itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, zimeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapo kuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, zimeoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupwe yaliyo na takataka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huo ni kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, zimeoshwa kwa damu ya kondoo. Sema kuoshwa, kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, zimeoshwa kwa damu ya kondoo.
Listen, listen. Control those mics, please. Verse 4 ama stanza 4 says, yatupwe yaliyo na takataka. Sema leo natupa kila takataka. The way you talk is not very good. Yatupwe yaliyo na nini? Takataka. Na uoshwe kwa damu ya kondoo. Damu ya kondoo ikikuosha, my friend, ukabila unaisha. Yatupwe yaliyo na takataka na uoshwe kwa damu ya kondoo.
Huo ni kijito cha tiririka, umeoshwa kwa damu yako. Yatupwe, yatupwe yaliyo na takataka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huo ni kijito cha tiririka, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, na ziwe safi, nguo nyeupe mno, zimeoshwa kwa damu ya kondoo.
Inua mikono yako kila mmoja. Nataka niombe na wewe leo. I don't know what is there that has troubled your life. The Lord is able to change your story. The Lord is able to change your story. Takataka zote, nimependa hiyo stanza inasema yatupwe yaliyo na takataka. Kuna takataka umeokota kwa maisha, zimekuwa vikwazo. Today I pray for you. Hizo takataka ziondoke kwa jina la Yesu. Kuna vitu uliokota kule ulitoka, kule ulizaliwa, kule ulitoka. There is power enough to set you free. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana, I'm ready for change today. Open your mouth everybody, mwambie Bwana niko tayari. Inua sauti yako kila mmoja, mwambie Bwana Yesu, niko tayari unibadilishie maisha. Maombi yangu isizuiliwe. Oh my God, come on somebody, open your mouth. Open your mouth to him and tell him, Lord, I'm ready for a change tonight.
Maya bashata labaganduza bayata. Takataka zote niliokota kwa ukoo, Lord, I pray ziondoke kwa maisha yangu katika jina la Yesu. Oh, rabashanda labaganda bazatura. Oh yes, Lord, my God. Oh, rabayanda labagaduzi malaba. Oh yes, Lord. Oh, rabababa. Oh yes, come on somebody, worship. Worship the Lord. Inua sauti yako tu. Mwambie Bwana leo niwe na sababu ya kusikika kwako. Kama ni dhambi iliyokuwa ndani yangu iondoke. Kama ni kitu nilifanya kikanizuia nisikujue. Lord Jesus, I pray. Mayada bozila katanda. Yes, Lord, my God. Maya bashata la baganda. Ni dhambi iliyoko ndani yako itubu leo. Mwambie Bwana niko tayari, niko tayari. I'm ready to repent and change. I give up every sin in my life. Niliyozaliwa nayo, niliyoipata. I'm ready for a change. I'm ready, I'm ready, I'm ready. I surrender today. I surrender today, Lord, that you may touch my life. Are you praying? Somebody lift up your hands. Na umwambie Bwana leo naomba nipate mabadiliko. Mbingu isikie maombi yangu. Mbingu isikie kilio changu. Mbingu isikie kilio cha maisha yangu, my God. Shakalabayandada yandere mazakatoria. Is somebody praying? It's a day of prayer. Ni siku ya kumwomba Bwana. Inua sauti yako. You came to meet with your maker. Ulikuja kukutana na mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, the King of Kings and the Lord of Lords. Ulikuja leo mkutane. Ulikuja leo, ulikuja leo, ulikuja leo ili ubwage moyo wako kwake. It's not about the pastor praying for you. You can connect with the heavens. Unaweza unganishwa na mbingu. Kaya la bashanda ba. Yes, my Father God. Raboza mayakataya. Maisha yangu isiaibike. Mwambie Bwana usikubali maisha yangu yapitie aibu, nyumba yangu ipitie aibu, kazi yangu ipitie aibu. Yakanda zataya riboza makatoria rakanda la babozai. Maisha yangu Baba, maisha yangu my Father, nyumba yangu my Father isipitie aibu. Watoto wangu uwalinde. Ulisema disaster will not happen in my life. Yaba yaba. Somebody open your mouth and pray. Rakabayanda la baba. Open your mouth and pray. Call on the heavens right now. Oh, Rabashanda la baganda. Yaboza malakatoria. Yes, my Father. Leo ni leo. Naitisha rehema. Naitisha rehema. Naitisha kibali. Kibali chako Bwana. Kibali chako Jehova. Oh, rakabayanda za zimalakatoria bazanda. Inua mikono tu kwa Bwana. Mwambie Bwana Yesu, naitisha kibali. Kibali cha nyumba yangu, kibali cha afya yangu. Afya yangu isizoroteke, afya yangu isiguzwe. Ulisema haukuruhusu, haukuruhusu waguze maisha yao, hata wakinywa vitu vya kuvisha. You never allowed any devil to touch their lives. Maya bashanda la baba rimakando zimakatada. Open your mouth and pray. Inua sauti mbele za Bwana kila mmoja. Unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili we Baba, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu Baba, unastahili Baba Yesu we. Mwenye huruma, mwenye huruma, Yesu, unastahili Yesu Baba. Inua mikono sema, kila mmoja sema, unastahili Baba, mwenye huruma, unastahili.
Mikono yako kila moja. Unastahili Yesu, unastahili Yesu Baba, umenisaidia Yesu we, Yesu we, unastahili Yesu Baba, mwenye huruma, mwenye upendo, Yesu we, unastahili Yesu Baba, ninakuomba uniongoze Yesu, Yesu we, unastahili we, umenipigania Baba. Mwinulie mikono, mwambie Baba, umenipigania vita. Yesu unastahili, mwenye huruma, mwenye upendo. Inua mikono, sema unastahili, unastahili we, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, umenitoa mbali sana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe mwenye huruma Baba, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe umenipigania na nyumba yangu, ni wewe Baba yangu we. Umenitetea watoto wangu, ni wewe Bwana Yesu we. Ni wewe umenitetea huduma yangu, ni wewe, ni wewe Bwana Baba, ni wewe Yesu we. Umenipigania nyumba yangu, ni wewe, wewe Bwana. Inua mikono yako kila moja. Oh yaba, yaba, umenitetea Eldoreti, ni wewe, ni wewe Bwana Baba, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Kule niendako ninakuita, ni wewe, wewe Bwana Baba, Bwana ni wewe, ni wewe. Umenipigania vita zangu, ni wewe Baba yangu we, ni wewe Bwana, ni wewe. Kila moja inua mikono yako, mwambie Bwana, ni wewe tu kimbilio, wewe tu ndio msaada, sina mwingine, sina mwingine Yesu we. Maya bashanda bayandaba, moyo wangu nakupenda sana, roho yangu inakupenda Yesu. Kule nimetoka nimekuona Jehova, unipiganie vita pale mbele, nyumba yangu kaikumbuke Jehova. Rimakashataba. Ongea na Bwana, mwambie anastahili. Kaya bashanda la bayanda. Mwinulie Bwana sauti, umwambie we Yesu, we Ngai munene Yehova. Pray in your language if you can. Ngai we munene we wa utai wa Jehova. We Ngai munene Jehova. We Ngai wa matei. We Ngai wa matei Jehova. We niwe Ngai na vaingwa ngitaku Jehova. I grant to you today in my sickness, O God, remember me, O God. In my failures, King of glory, remember me, my God. Rakabayanda bazatabaya. Rimalakandolos kabayanda. Mwambie Bwana, niko tayari leo, niko tayari kusikia kile ambacho umenipangia. Wiki inaanza, mwezi wa 9 umefika, naomba unikumbuke my Father. Rabashanda labayanda rikababayando rimazai malika zatoria. My Father, my Father, remember mercy, O God. Remember grace, King of glory. Kumbuka rehema, kumbuka rehema. Maisha yangu nitetee, Unipiganie Bwana, ninakupenda, ninakupenda. Kule nimekosea, naomba unisamehe. Kule nimekosea, Mwĩai mbekea, mbekea naisha kwa Jehova. Kule nimekosea, remember mercy, oh God, remember your mercy tonight. Yaba, yaba. Kaya la bashanda la baba. Mwambie Bwana, nirejeshee neema iliyopotea. Nirejeshee mali nilikuwa nayo. Nilikuwa na pesa kitambo, sijui kuliendaje. Nilikuwa mtu wa kuheshimiwa, sijui kuliendaje. Nilikuwa mtu wa kutegemewa, sijui kuliendaje. Baba, nikumbuke leo, nikumbuke Jehova, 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 nikumbuke. Rakaba shantaya laba rimalaganda bazatoria mandelele baza yanda labagatori mazata. Ongea na mbingu leo, mwambie Bwana, kumbuka jina langu. Taja jina lako mbele za Bwana. Mention your name before God. Mimi naitwa Jonathan Musau, my father, my God. Naitwa Jonathan Musau, naomba unikumbuke my father. Kumbuka nyumba ya kwetu, kumbuka nyumba yangu, kumbuka kazi ya mikono, kumbuka huduma hii, kumbuka Jehova Rima. My father, nikumbuke. Mwĩai ndilikane, Mwĩai ndilikane, ndilikane Jehova. Mwana wa Ngai mbiwiatei, mbiwiatei Jehova. Ambia Bwana nikumbuke, ambia Bwana kumbuka, kumbuka na kupenda, kumbuka kule umenitoa. Hapa nimefika, naitisha msaada wako. Hapa nimefika, usiponishika mikono Baba naangamia. Nishike mkono, nishike mkono Jehova, nishike mkono my father, nishike, nishike, nishike mkono. Usikubali maisha yangu yakaangamia, usikubali ndoa yangu ikapotea, usikubali afya yangu izoroteke, usikubali my father, my God, mali yangu ikaibiwa, usikubali, usikubali. Lakabababa yantalalalaba rimalababa shantoria mazai. Mwambie Bwana kumbuka tu jina langu ni Jonathan Musau, Mwĩai ndilikane. My father, remember me. Naitwa Jonathan, yule kijana ulimuokoa, ukamuondolea bangi, ukamuondolea wanawake, ukaniondolea hasira. My father, naomba tu kumbuka katika kiti chako cha enzi, kumbuka nyumba hii, kumbuka nyumba hii, kumbuka nyumba hii my father, kumbuka tu, kumbuka tu my father. Kuna mama amekuja analilia, analilia nyumba yake, analilia watoto wake. Kumbuka, kumbuka Jehova, walikuwa wanaendelea vizuri, walikuwa wengi, lakini wakaangamia. Wamebaki hawa, wamebaki hawa, hiyo nyumba imebaki huyu tu, wale wengine wamefagiliwa. Na yule mama je, alitemewa mate iliyo na pombe akaanza kulewa. Namuitishia rehema, namuitishia rehema. Kuna mwingine ako UK, my father, namuitishia rehema za Bwana. Yule Ruth mkumbuke, yule Martha mkumbuke, hawa mama wakumbuke, na wote walioko pale. Kuna yule Lucy aliitisha maombi kwa ajili ya nyumba yake. My father, naomba tu wakumbuke, wakumbuke, kumbuka wale waliofika na walio njiani, wakumbuke my father, rehema zako zikaonekane. Mwĩai, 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 Jehova, Jehova, Jehova. Waliunganishwa, hawakujua kile kiliendelea, ni roho iliwaingia wakajipata wakifanya hiyo mambo. Leo naitisha rehema, leo naitisha rehema. Hawakujua vile walifanya, hawakujua iliingia namna gani. Nategua mitego, nategua hiyo mitego iliyowakamata, naitegua leo. Hiyo minyororo ninaikatakata, hizo makamba zilizowafunga nazikatakata leo katika jina la Yesu. Leo nakatakata kila kamba za uovu, kila kamba za uovu zilizofunga maisha yako. I break them today. I break them today. Every power of satanic force imefunga nyumba yako, I break it today. I break it today in the name of Jesus. Shandalabaya bashatabaya yakalabazengere mazai. My God, my God. Nancy umukumbuke, Peter umukumbuke, Josephine umukumbuke, Sheila wakumbuke. Kumbuka watu wako Bwana, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Rakata bayata, rakanta bazai, yakura bazai, yapandori mazai. In the name of Jesus. Rakabayanda My Father. Kaya bashanda la baganda. Rehema za Bwana zimeshuka nyumba hii. Rehema. Oh, rakababa yandalaba. Somebody pray for the power of God. Kaya bashanda la baya baya. Yale siyo yaweza Bwana anaweza, siyo yaweza Bwana anaweza. Yale siyo yaweza Bwana anaweza, siyo yaweza Bwana anaweza. Yale siyo yaweza Bwana anaweza, siyo yaweza Bwana anaweza. Mambo yaliyokushinda Bwana anaweza, siyo yaweza Bwana anaweza. Mambo yaliyokulemea Baba anaweza. Inua mikono yako sasa. Bwana, nyumba yako ikikulemea Bwana anaweza, siyo yaweza Bwana. Mambo yakikushinda Bwana anaweza, siyo yaweza Bwana anaweza. Mambo yaliyokushinda Bwana anaweza, siyo yaweza Bwana anaweza. Mambo yaliyokulemea Baba anaweza, siyo yaweza Bwana. Mambo yaliyokushinda Bwana anaweza, siyo yaweza. Inua mikono yako kila moja. Yale yaliyokushinda Baba anaweza, siyo yaweza Bwana. Yesu anaweza, Baba anaweza, siyo yaweza Bwana anaweza. Inua mikono yako tu kila moja. Father, we thank you. Father, we give you praise and the glory. Oh, Rabayanda bazata baya baba. Yale amekushinda mwambie Bwana aanze kufanya kazi yake. Kaya bashata bayanda. Mwanadamu anaweza kosa kukuelewa. Watu wenyu wanaweza kosa kukuelewa. Mke wako ama bwana yako anaweza kosa kukuelewa. Lakini Yesu anaweza. Anaweza Yesu Baba, Baba. Hey! Oh, kabayaba. Unaweza Baba, unaweza Baba, eh Baba. Unaweza Yesu Baba. Eh, eh. Rehema na neema yako, neema, naomba neema, neema na rehema zako Baba, rehema Baba, naomba rehema, kibali na upendo wako Yesu, upendo, naomba kibali Baba, kibali Yesu, na upendo wako, kibali Yesu,
Sema Baba, kibali, sema kibali, kibali chako Baba, kibali Yesu, naomba kibali. Oh yes, kibali, kibali na upendo, kibali chako Baba, kibali Yesu, naomba kibali. Hey. Upendo na upendo wako Yesu, upendo, naomba upendo Yesu, upendo Yesu Baba, upendo wako Baba, upendo Yesu, naomba upendo.
Inua mikono mwambie Baba, naomba upendo leo na kibali kisicho cha kawaida katika maisha yangu. Oh Lord Jesus, mwambie Bwana ukumbuke tu unipende jinsi nilivyo. Huenda ikawa nimekosea mahali nyingi, naomba tu upendo, upendo Jehova rimakashata bayanda. Hallelujah. Inua tu mikono yako sasa. Baba, we thank you. Inua hiyo mikono juu. Leo tunaomba kibali, tunaomba upendo wako Yesu Kristo. Tunaomba rehema tu tunaposonga mbele, na jina lako litukuzwe, na jina lako libarikiwe. Asante kwa kutupenda na ni asante kwa kutubariki. In Jesus' mighty name we have prayed. And every child of God said amen.
Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Inua mikono yako juu ya kichwa, mpatie Yesu sadaka nzuri ya makofi. Mwambie asante Yesu jamani. Ah, come on, you can do better than that. Lift your voice and give God the praise. Hallelujah.
Hebrews 13 verse 7. Who spoke the word of God to you? Somebody say worship us. Wanafunuliwa siri ya kile kimepangwa.
Unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu Baba, unastahili we Baba, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Baba, mwenye huruma, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu Baba, mwenye huruma.
Mambo ilipochacha kwa Daudi. Na hapo ndio Wakristo wengi tunachengwa na karate. I want to talk to some people here. Where do you go wakati vita vimechacha? Umeshinda vita kwa jangwa. Worshippers are never defeated in the battle.
Inua mikono sema Yesu, unastahili Yesu Baba, mwenye huruma Baba, Yesu, Yesu, unastahili Yesu Baba,
Hebrews 13:7 nimekuambia inasema, kumbuka waliokuombea, waliokunenea neno la Bwana na walio kutamkia maneno ya imani.
kuomba uniongoze Yesu, unastahili Yesu Baba, mwenye huruma Yesu,
Na hapo chini anasema how imitate their faith.
inua mikono sema unastahili Yesu Baba, mwenye huruma, mwambie Bwana